بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadith, na tumefika katika asbabu ta'ni. Tumefika katika sababu ya 9 ya ta'ni. Tumezungumzia kuhusu sababu za ta'ni takriban sababu 8. Kasema yani sababu za ta'ni ni sababu ambazo mpokezi wa hadithi atakataliwa. Sasa asema Sheikh Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullah alayhi katika Nuzhat an-Nadhar asema thumma al-bid'atu, kisha kuna bid'a. Yani bid'a hiyo sababu ya ta'ni ni mtu kuwa ni mtu wa bid'a, na huyu maulama wanasema huyu ni fasiki lakini bitawili, huyu ni fasiki lakini kwa ta'wili. Kwa hivyo mtu wa bid'a hii pia ni katika asbabu za nini, za ta'ni. Yani tukisema asbabu za hadithi, mtu hadithi yake kutokubaliwa. Asema wa hiya sababu tasi'u min asbabi ta'ni fi rawi, na hiyo ni sababu ya 9 katika miongoni mwa sababu za ta'ni katika mpokezi wa hadithi. Asema wa hiya imma an takuna bimukaffirin ka an ya'taqida ma yastalzimu al-kufra au bimufassiqin. Naam, asema hiyo bid'a imma an takuna bimukaffirin, bid'a imma iwe ni kwa jambo ambalo linamjalia mtu awe ni kafiri. Yani mtu huyu akiitakidi jambo fulani yeye anakuwa ni kafiri. Ingawa hapa maulama wanatuambia hadha laysa kufran sarihan, hii si kufru ya wazi wazi, hii si kufru ya nini, ya wazi wazi. Itakuja maelezo zaidi. Asema ka an ya'taqida ma yastalzimu al-kufra, kama yule ambaye ataitakidi jambo ambalo linalazimu nini, linalazimu ukafiri. Mfano jambo ambalo lazim yake ni ukafiri. Tutatoa mfano ambao unataja kwenye ilmu ya aqida, yafaa kuwa mtu kidogo ashawahi kusikia ndo atafahamu zaidi. Mfano kama ndugu zetu Mu'tazila. Mu'tazila hawa wana masala ya kuumba afali. Wao wanasema mwanadamu anaumba afali zake mwenyewe, kitendo chako wewe unakiumba mwenyewe, khalqul afali. Wanasema na Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu quwa, inaitwa quwa mudaa, quwa mudaa. Kwa hiyo wao wanadai kuwa mwanadamu amepewa quwa mudaa, sasa anaweza anaumba, yani akifanya kitendo huwa kile kitendo amekiumba, ambayo hii ni khilafu ya Ahlus Sunna. Ahlus Sunna wanasema la, yule amechagua, Mwenyezi Mungu akamuumbia kile kitendo kulingana na kuchagua kwake. Sasa hii fikra ya hawa Mu'tazila, fikra yenyewe, kauli yenyewe hii si mukafir, isipokuwa yastalzimu al-kufra. Kivipi? Maana sisi tutaambia mwenye kudai kuwa yule kiumbe ama yule mwanadamu anaumba kitendo chake, maana yake ni kuwa la ilaha illallah Muhammadur rasul, maana yake ni kuwa ana kuna taaddudul khaliq, itakuwa wale waumbaji ni wengi, wa hadha kufrun waliyadhu billahi. Kwa hivyo utaona hii kauli yao si kufuru dhatul qawli, lakini lazim yake, natija yake ni nini? Ni kufuru. Sasa hii ni bid'a ambayo lazim yake inapelekea kwenye kufuru. Bid'a yenyewe, neno lenyewe lile si kufuru, yani yeye mwenyewe si kufuru sarih, lakini inapelekea kule. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, kan ya'taqida ma yastalzimu al-kufr. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza, atazungumzia zote inshallah. Asema au bimufassiqin, ama iwe ile bid'a yake ni yenye kumpelekea katika ufasiki, ni bid'a ambayo inampelekea mtu kuwa yeye ni nani? Ni fasik. Sawa? Asema fal awwalu, basi hiyo ya kwanza ambayo ni ya bid'a ambayo inampelekea mtu katika kufuru, asema la yakbalu sahibaha aljumhuru, la yakbalu sahibaha aljumhuru, jumhuri ya maulama hawamkubali huyu kauli yake. Yani ikiwa bid'a yake ni bid'a ambayo inapelekea katika kufuru, sisi hatutomkafirisha, manake wao wenyewe wanasema la, yani lazimul madhhab laysa bimadhhab. Kuna kaida wenyewe wanazuoni wanasema, wanazuoni hata usuli, kuwa lazimul madhhab laysa bimadhhab. Yani mtu ikiwa anasema kauli fulani kisha natija ile kauli ile natija ile kauli Manake Hatohisabiwa yule, ama sisi hatutomhukumu kulingana na ile natija ile kauli, sisi tutamhukumu kutokana na ile kauli tu. Hii ndo kauli yenye nguvu. Manake wanadamu mara nyingi aweza kuwa anasema kitu na hajui natija yake, kwa hivyo hahukumiwi kulingana na natija, bali anahukumiwa kulingana na yale maneno anayofanya nini, anayotamka. Ndo akasema lazimul madhhab, yani lazim ya madhhab, natija ya madhhab fulani, laisa bimadhhab, hiyo si madhhab ya yule mwanachuoni. Lau mwanachuoni anasema madhhab fulani, mfano hawa Mu'tazila wanasema kuwa mwanadamu anaumba afali zake, sio hiyo ndo madhhabi yao. Lazim ya hii madhhab ni kuwa kuna waumbaji wengi, waliyadhu billahi. Hii ni lazim ya hii madhhab. Sasa je, sisi tutasema Mu'tazila wanasema wale waumbaji ni wengi? Tutasema la. Limadha? Lianna lazima almadhhabi laysa bimadhhab, lazim almadhhab laysa bimadhhab. Sawa. Sasa asema shekhe hapa, fal awwalu, jambo la kwanza asema yani hii ya kwanza ambayo ni bid'a kwa kitu ambacho kinapelekea kwenye kufri, asema la yakbalu sahibaha aljumhur. Jumhuri ya maulama hawakubali huyu, hawamkubali huyu. Sawa. Na pia yaweza kusomwa la yukbalu sahibuha inda aljumhuri, lau itakuwa kutaongezwa inda hapa, lakini kwa nuskha ambayo niliona mimi nasema la yakbalu sahibaha, yani hawamkubali mwenye bid'a hii aljumhur, yani jumhurul ulama hawakubali mwenye bid'a hii. Wagila, na baadhi imesemwa, yani baadhi ya aqwali ambayo ni dhaifu, yukbalu mutlaqan, yukbalu mutlaqan. Imekuja riwaya ama baadhi ya aqwali anasema anakubaliwa moja kwa moja mtu mwenye bid'a aina hii, na ina kauli dhaifu sana itakuwa taban. Anasema wagila, na pia imesemwa kauli ya tatu, in kana la ya'taqidu hilla alkadhibi linusrati magalatihi gubila. Asema ikiwa huyu ni mtu ambaye haitakidi, angalia, haitakidi uhalali wa kudanganya kwa ajili ya kunusuru maneno yake, kubila, basi itakubaliwa. Yani ikiwa yeye ni mtu ambaye anaitakidi kuwa urongo ni haramu, hafai kudanganya kunusuru madhehebu yake, basi yake huyu riwaya zake zitafanya nini? Zitakubaliwa. Kama tunafikiri tumetanguliza, kuna watu wanaitwa Khattabia. Hawa ni watu ambao wao wanaitakidi, Khattabia ni watu wanaitakidi uhalali wa kudanganya ili kunusuru madhehebu yao ama kumnusuru mwenzao. Sasa wengi katika waumini hata ambao wako katika bid'a, mfano Mu'tazila nani, wanaitakidi kuwa kudanganya ni haramu, hata kudanganya ili kunusuru maneno yake ni haramu, wote wanaitakidi. Basi baadhi ya maulama wanasema riwaya zao hawa zinafanya nini? Zinakubaliwa. Maanake wao wanaitakidi ni urongo, wanaitakidi ni haramu kudanganya, sio? Asema shekhe, watahqiqu, lakini uhakika kufanya tahqiqi, annahu la yuraddu kullu mukaffirin bibid'atihi. Lakini asema tahqiqi yani sahihi ni nini? Ni kuwa sio kila mwenye bid'a yenye kukufurisha anarudishwa, yani maneno yake yanakataliwa. La. Kwa sababu gani asema? Sikiza maneno mazuri sana hapa, asema lianna kulla ta'ifatin tad'i anna mukhalifiha mubtadi'a. Kwa sababu kila kikundi, kila kipote kinadai kuwa yule mwenye kuwakhalifu nani? Ni mubtadi'a. Wewe angalia zama zetu, subhanallah. Watu wamekuwa wanajalia Ashaira na Maturidia ni mubtadi'a. Watu wameweza kumwambia Ibn Hajar al-Asqalani kuwa ni mubtadi'. Watu wameweza kumwambia Nawawi kuwa ni mubtadi'. Angalia. Kisa na maana mtu anataka kunusuru upande wake. Subhanal Khaliq. Mashia wanasema sisi Ahlus Sunna ni mubtadi'a. Sisi Ahlus Sunna Ashaira Maturidia twasema Mashia ni mubtadi'a. Wale wasofuata madhehebu manne wanadai kuwa Ashaira Maturidia ni mubtadi'a. Ashaira Maturidia wanasema yule ambaye hafuati haya madhehebu manne, yani hawa ambao wanaojiita siku hizi sijui ni salafia ama nani, sisi tunasema wao ni mubtadi'a. Kila kundi linaita wenzake ni mubtadi'a. Sasa asema sio ati kila mubtadi anakataliwa. Asema wagad tubalighu fatukaffiru mukhalifaha. Subhanallah. Na baadhi ya kipote, baadhi ya vipote vinaweza kuvuka mipaka, vinaweza kuchupa mipaka, fatukaffiru mukhalifaha, mpaka hivyo vipote vikamkufurisha yule mwenye kuwakhalifu. Na zama hizi si tuko hapo hapo. Utaambia wale wenye kufanya tawasuli, oh, washirikina wa makafiri. Subhanal khaliq. Jamani, Nawawi pia anasema hivyo. Utasemaje? Utaona kuna watu hawana haya ya kusema kuwa hawa ni makafiri. Manake kila mtu anamuita mwenzake ni mtu wa bid'a, kila kundi linamuita mwenzake mtu wa bid'a, na kuna wale wanaochupa mipaka na kusema kuwa ni makafiri. Sasa asema falau ukhidha dhalika ala al-itlaqi, basi ikiwa itachukuliwa hiyo ala al-itlaqi kuwa kila mwenye bid'a yenye kukufurisha hakubaliwi, lau tukaichukua hivyo hivyo mutlaqan, anasema lastalzama takfiru jamii taif, basi hiyo italazimu kukafirisha vipote vote, vipote vote itakuwa viko katika nini? Viko katika kufuru.
Sawa, na sisi kama tulivyoashiria kuwa lazimul madhhab laysa bimadhhab. Asema Sheikh, falmu'tamadu, basi lile linalotegemewa zaidi, kauli yenye nguvu zaidi, anna alladhi turaddu riwayatuhu, yule ambaye riwaya zake zinakataliwa, huwa nani? Man ankara amran mutawatiran min ash-shar'i, ni yule ambaye amepinga, amefanya inkari, amekana, amekanusha jambo ambalo ni mutawatir katika sheria ama kutokana na sheria, maaluman min ad-dini bidharura, linalojulikana kuwa limetokana na dini kwa dharura. Maana yake hii maalum min ad-dini bidharura, yani yugta'u annahu min ad-din, ina kuna itwaje yaqini kuwa hili jambo latoka kwenye dini, na linajulikana kwa hasa na amma, yani maawamu wanalijua lile jambo na wasomi pia wanalijua lile jambo. Mfano lau ukasema uharamu wa tembo, uharamu wa tembo kila mtu anajua, basi lau akaja mtu akasema bwana tembo si haramu, tumwambia huyu ametoka katika dini, manake amekataa kitu ambacho ni maaluman min ad-dini bidharura. Lau mtu akaja akasema bwana swala si tano, swala ni nne, huyu tumwambia amekataa kitu ambacho ni maalum min ad-dini bidharura. Kwa hiyo moja kwa moja amefanya nini? Amekufuru. Manake hili jambo swala ni tano, swala ni hizi tano, rakaa zake na nini, hivi ni vitu ambavyo ni maalum min ad-dini bidharura ambayo ni haramu, yani mtu akivipinga moja kwa moja anatoka katika Uislamu. Asema shekhe, wakadha man i'tagada aksahu, na vile vile mtu ambaye anaitakidi kinyume chake, yani yeye hajapinga ile maalum min dini bidharura hivi hivi tu, bali ameitakidi kinyume chake. Yani mfano aje akwambie bei ni haramu, biashara zote ni haramu, huyu ameitakidi kinyume cha kitu ambacho ni maalum min dini bidharura. Asema shekhe, fa amma man lam yakun bihadhihi sifa, ama mtu ambaye hajakuwa katika sifa kama hii, yani manake hajakataa kitu ambacho ni maalum min ad-dini bidharura. Asema wandhamma ila dhalika dabtuhu, na ikaungana, yani mtu ambaye labda ana bid'a sawa, lakini bid'a yenyewe si yenye kukanusha kitu ambacho ni maalum min ad-dini bidharura. Kisha asema wandhamma ila dhalika, na mtu ambaye na ikaunganishwa naye huyu dhabtuhu, yani mwenye mashallah ana hifdhi kali, dhabtuhu lima yarwihi, kudhibiti kwa yale ambayo anafanya nini, anapokea, maa waraihi wa taqwahu, pamoja na uchamungu wake, pamoja na warai yake na uchamungu wake, yani ikawa huyu ni mtu ni mcha Mungu na ni mtu ana warai. Asema fala mani'a min gabulihi aslan, basi hapa takuwa hakuna kizuizi, hakuna kizuizi cha kukubali maneno yake huyu ama kukubali riwaya zake. Ushaona, hata kama ni mtu wa bid'a. Wathani, na mtu wa pili, unaona hapa tafsiri ya Ibn Hajar. Wathani, na mtu wa pili, yani mtu ambaye bid'a yake sasa si mukaffir, bid'a yake si mukaffir, ni bid'a ya ufasiki. Asema wathani, na mtu wa pili, wa huwa man la tagtadhi bid'atuhu at-takfira aslan, ni mtu ambaye bid'a yake haimpelekei katika kufru aslan, haifiki, wala isa mustalziman lilkufri, yani la tagtadhi takfira ay la tastalzimu alkufra, hailazimu kufru, yani bid'a yake, yani tunaweza kusema mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mtu ambaye amekataa shafaa siku ya Kiyama, amethibitisha shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini amekataa shafaa nyingine, amesema bwana hakuna shafaa labda ya mawali, hakuna shafaa ya mashahidi. Tutamwambia huyu ni fasiki, ni mtu wa bid'a, ni fasiki ni mtu wa bid'a. Lakini je, ile bid'a yake inapelekea katika kufri? La, bid'a yake haipelekei katika kufri. Huyu ubid'a wake ni kuwa amekataa hadithi sahihi, amekataa hadithi ambazo zimethubutu. Sasa lakini tofauti yake na yule wa kwanza ni kuwa yule wa kwanza bid'a yake inapelekea katika kufru, huyu yake haifanyi nini? Haipelekei. Asema Sheikh, waqad ikhtulifa aidan fi gabulihi wa raddihi, pia hii imekhtalifiana, maulama wamekhtalifiana katika kukubali maneno yake ama kuyarudisha. Fagila yuraddu mutlaqan wa huwa ba'id. Asema kauli ya kwanza yuraddu mutlaqan ni kuwa maneno yake huyu hayakubaliki mutlaqan, mutlaqan maneno yake hayakubaliki, yani riwaya zake hazikubaliki, wa huwa ba'idun. Asema na hii kauli kidogo iko mbali kauli iko mbali na hii kauli hii baadhi ya maulama wameinasihisha na Imam Malik, imepokewa na Imam Malik, na sababu yao madalili yao ni kuwa kwa ajili yeye ni fasik, yani mwenye bid'a ni fasik. Sasa kwa ajili ni fasiki, kauli yake haikubaliki, simetangulia kuwa fasiki, kauli yake haikubaliki. Faqila yuraddu mutlaqan lesh li'annahu fasiqun walau kana bitawil, yani kauli yake haikubaliki kwa ajili huu ni fasiki, hata kama ni kwa tawili, lakini ni fasik, ni fasik. Lakini asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa huwa ba'idun, na hii kauli kidogo ni mbali, hii kauli yani yeye ameona haina nguvu. Sawa, kwa sababu gani?
Dalili yetu ni kuwa kwa ajili imejulikana qabul shahadati al-khawarij, makhawariji shahada zao za kubalika tangu kitambo shahada zao za kubalika kwa ajili wanajulikana wao si warongo, pamoja na kuwa wao ni watu wa bid'a, lakini bid'a zao haziwapelekei kwenye kufru. Khawariji ni watu ambao walikuwa wakisema mtu akifanya dhambi kubwa yeye ni kafiri. Mfano mtu akilewa, Khawariji wanasema yeye ni kafiri. Sasa mambo kama haya yanawafanya wao ni katika watu wa bid'a, lakini je, walikuwa bid'a yao inawapeleka kwenye kufuru? La. Sasa pamoja na hayo shahada zao zilikuwa zinafanya nini? Zinakubaliwa. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa akthar ma ulila bihi, na nyingi sana katika ila ambazo zimetajwa ama iliyofanyiwa ta'lili, asema anna fi riwayati anhu tarwijan li amrihi wa tanwihan bi dhikrihi. Asema jambo ambalo limetumiwa kama ila ya kukataa riwaya za mubtadi ni kuwa kupokea riwaya zake huyu, kupokea kutoka kwake huyu, tarwijan li amrihi, ni kueneza jambo lake, yani ile bidaa yake kama twaieneza na twamueneza, twamtangaza. Wa tanwihan bidhikrihi, na itakuwa ni kama kumaadhimisha. Tanwih yani tumechukua bimaana adhama, nawaha bimaana adhama, yani kwa hivyo tanwihan bidhikrihi itakuwa kama ambaye sisi pia tumemaadhimisha huyu mtu. Sasa kwa sababu ya hiyo ndio imekatazwa kupokea riwaya zake. Manake watu watadhani mashallah, watu watadhani huyu katika watu wema, watu watadhani huyu katika watu wema, watadhani katika wasomi. Lakini maulama watuambia yani rujihat maslahat riwayat alhadithi an mafsadati tutawaham, la ilaha illa Allah muhammadur rasul, au masala an mafsadat tanwihihi, yani yale maslahi ya kupokea hadithi ni makubwa kuliko mafsada ya kumadhimisha. Maanake hadithi inatubainishia sheria. Sasa tukabeba mafsada haya tukayatukua yani manake tumepokea ile hadithi pamoja na kuwa kuna mafsada, kwa ajili maslahi yake ni makubwa zaidi. Maslahi yake ni kuwa tunapokea hadithi, yale mafsada ya tanwih ya kumaadhimisha haina neno, wacha yabaki. Kwa sababu gani? Kwa ajili huko tunataka sheria ifanye nini? Ieleweke kikamilifu. Asema shekhe, wa ala hadha, basi kushajua haya juu ya kauli hii, asema fayambaghi an la yurwa an mubtadi'in, basi inapaswa isipokewe, yani inapasa tusipokee ama isipokee kutoka kwa mubtadi shay'un, la ilaha illa Allah, shay'un yusharikuhu fihi ghairu mubtadi', kitu ambacho mtu mwingine anashirikiana naye ambaye si mubtadi. Yani mfano kuna riwaya yenyewe imepokewa na mubtadi na huku kwengine imepokewa na mtu ambaye si mubtadi. Tunakwambia bora yani inapaswa tusipokee kutoka kwa yule mubtadi. Kwa sababu gani? Ili tusimueneze, manake hatuna haja naye tena, sio? Hatuna haja na riwaya yake, tuna riwaya mtu ambaye inakubalika. Asema shekhe, wagila yukbalu mutlaqan illa in i'tagada hilla alkadhibi kama taqaddam. Naam. Na kauli nyingine ya huyu mubtadi ambaye la yukaffar bibid'atihi, asema maulama, asema Sheikh rahmatullah alayhi, yukbalu mutlaqan, kauli yake inakubalika mutlaqan, riwaya zake zinakubalika mutlaqan, illa isipokuwa in i'taqada hilla alkadhibi kama taqaddama, isipokuwa yeye ikiwa anaitakidi ukweli wa kudanganya, ikiwa yeye anaitakidi kuwa kudanganya si haramu, pale ndo haichukuliwi maneno yake. Wagila yukbalu man lam yakun da'iyatan ila bid'atihi. Na kauli nyingine anasema kauli ya tatu ambayo ametaja Sheikh akasema yukbalu, inakubalika riwaya yake, man lam yakun da'iyatan ila bid'atihi. Yukbalu man, inakubaliwa yule ambaye kwamba man lam yakun da'iyan ila bid'atihi, yule ambaye kwamba si dai, yani si mtu wa kuita watu katika bid'a yake. Kwa sababu gani? Lianna tazyina bid'atihi, kwa sababu ile kuipendezesha bid'a yake, gad yahmiluhu ala tahrifi riwayati, inaweza kumpelekea katika kufanya tahrif, katika kubadilisha zile riwaya, wataswitiha, na kuzisawizisha, ala ma yaktadhihi madhhabuhu, ala ma yaktadhihi madhhabuhu, apeleke mpaka zile riwaya zipeleke kwa yale yanayotokana ama yanayofanana ama yanayolingana na nini, na madhehebu yake. Sasa hapa kuna tuhma, yani manake tuseme huyu ni mwanachuoni sawa, amepokea hadithi lakini anajulikana kuwa yeye ni dai katika bidaa yake, yani anaita watu katika ile bidaa yake. Basi huyu riwaya zake hazikubaliki. Kwa sababu gani? Ile kuwa yeye anataka kupendezesha ile madhehebu yake, kuna uwezekano, kuna Uwezekano wa yeye kubadilisha badilisha zile riwaya kwa namna ambayo zitalingana na nini, na madhehebu yake. Asema wa hadha fil asahi, na hii ndio kauli na hii ni katika kauli yenye nguvu zaidi. Asema wa aghraba Ibn Hibban, na Ibn Hibban amekuwa na kauli ambayo ni gharib sana. Asema faddaa al-ittifaqa ala qabuli ghairi da'iyati min ghairi tafsil. Ibn Hibban rahmatullah alayhi asema, yani amedai kuwa maulama wamekubaliana kuwa yoyote ambaye ni katika watu wa bid'a, riwaya yake ikiwa yeye tu si katika watu wanaoita kwenye bid'a yake, basi riwaya yake inakubalika. Subhanallah, min ghairi tafsilin, bila tafsili yoyote. Asema shekhe, naam, lakini manake naam ikija kwenye hizi mutuni manake lakini istidrake. Asema naam, al-aktharu ala qabuli ghairi da'iya, na asema lakini wengi katika maulama wanasema riwaya za mtu wa bid'a ambaye ni ghairi da'iya ila bid'atihi, riwaya zile zinafanya zinakubalika, illa in rawa ma yugawi bid'atahu, isipokuwa akiwa atapokea kitu ambacho kinatia nguvu bid'a yake, huyu asema fayuraddu ala almadhhab almukhtar, basi riwaya ile ama huyu mtu hurudishwa, yani hukataliwa, riwaya ile inakataliwa ala almadhhab almukhtar, katika madhhab ambayo imechaguliwa. Asema wabihi saraha alhafidh Abu Ishaq Ibrahim ibn Yaqub, Abu Ishaq Ibrahim ibn Yaqub al-Juzajani, na kauli hii amesarih al-Hafidh Abu Ishaq Ibrahim bin Yaqub al-Juzajani. Na huyu Ibrahim al-Yaqub al-Juzajani mwenyewe ni katika wanazuoni, yani ni katika watu ambao maulama wetu Ahlus Sunna wasema huyu hayuko katika Ahlus Sunna, ni katika watu wa bid'a. Asema na huyu nani? Sheikh Abi Daud, ni shekhe wa Abu Daud. Asema wan-Nasai fi kitabihi, na al-Imam an-Nasai pia katika kitabu chake fi kitabihi Ma'rifati ar-Rijali, kitabu cha Ma'rifati ar-Rijali, asema fagala fi wasfi ar-ruwa, akasema katika kuwasifu hawa marawi, asema wa minhum, na miongoni mwao, yani wanaopokezi wa hadithi, asema zaighun anil haqi, ni watu ambao wamefanya nini? Wamepotea kutoka kwenye haki, ay ani sunna, wamepondoka. Zaigh yani wamepondoka, anil haqi, kutoka kwa haki, ay ani sunna, yani kutoka na sunna. Asema swadigul lahja, swadigul lahja, yani ni wa kweli katika mazungumzo yao. Falaisa fihi hila, hawana hila maskini. Asema illa an yu'khadha min hadithihi ghairu ma la yakunu munkaran idha lam yugawi bihi bid'atahu. Asema isipokuwa wanachukuliwa kutoka hadithi zao hawa kitu ambacho si katika munkar, yani si hadithi ambazo wamefeli, wameghafilika, zinakubaliwa. Lakini wakati gani? Idha lam yugawi bihi bid'atahu, ikiwa ile hadithi ile riwaya haitii nguvu bid'a yake. Haya ni maneno ya al-Imam an-Nasai, intaha. Hapo ndo yameisha maneno ya al-Imam an-Nasai. Asema wama galahu muttajih, asema na haya aliyonena al-Imam an-Nasai ndio yanaingia, yani ni muttajih, yana nguvu. Asema li anna al-illata allati laha rudda hadithu ad-da'iyati warida fima idha kana dhahir al-marwi, idha kana dhahiru al-marwi yuwafiqu madhhab al-mubtadi. Asema kwa sababu illa ambayo kwamba hizi hadithi za yule mwenye kuita katika bid'a yake zimekataliwa, illa hini inakuwa pale ambapo kwamba, yani inapatikana pale ambapo kwamba kile kilichopokewa, dhahiri ya kile kilichopokewa kinaafikiana na madhhab ya nani, ya huyu mubtadi. Sawa, walau lam yakun da'iyatan, hata kama ikiwa yeye si mtu wa kufanya nini, wa kuita katika ile bid'a. Yani hapa masala ni kuwa ikiwa huyu mtu yeye kawaida yake si mwenye kuita katika bid'a yake, masala hapa ni yule mtu kawaida yake si mwanachuoni ambaye anaita watu katika ile bid'a yake, je, riwaya yake inakubalika? Je, riwaya yake inafanya nini? Inakubalika? Sasa asema shekhe, ikiwa hata kama yeye si daa ila bid'atihi, lakini ile hadithi ile inaipa nguvu bid'a yake, ile riwaya haikubaliki. Kwa sababu gani? Ile illa ambayo yule daia hadithi zake zimekataliwa ndo hiyo hiyo illa ambayo iko hapa. Manake kuna uwezekano kwa yeye anavutia upande wake, anavutia katika bid'a yake. Sawa. Kisha asema wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam, kisha ataingia sasa katika sababu ya 10 inshallah. Tutaendelea katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.